Wakulu, wakulu, nimekuja hapa kuvunja nazii, nanuia kuondoa nuksi, mikosi, mabalaa na vifungo vyote katika mwili wangu. Naomba niwe napata wanaume wenye pesa, Masaki, Kinondoni, kote huko niwe nafahamika, nipate pesa na niame huku kwenye umaskini, nipate pesa nyingi.
Nashukuru kwa huduma yako.
Sawa. Karibu tena.
Yaani muonekano wako wa nje na ndani vitu viwili tofauti. Sikudhani kabisa eti. Ese? Unanifanya sasa niwe mteja wako special. Kila nikija hapa hivi naomba nisikute upo katika mlolongo wa foleni.
Sawa.
Waila wewe Lela. Ah. Hiki ndio kisa ambacho tulichokubaliana, si ndivyo? Malipo yake ni haya hapa ya Kitanzania. Kuna simu na wai.
Weka pesa mali. Mbona 2000? Tumekubaliana kila raundi moja 2000, umeenda raundi tatu.
Hapana, nimeenda raundi moja tu alafu kumbe nyie hivi nyie ni washenzi.
Wewe sitaki baba elfu, nilikuwa ninakuhesabia umeenda raundi tatu.
Unadhani kwa mimi ni mpuzi kama au wapuzi wengine?
Wewe nataka hela yangu.
Dada sikiliza, mimi ni mgonjwa.
Hela yangu nataka. Yaani umeenda raundi tatu, hela yangu nataka.
Eti alafu ni yupo serious ila ipi?
Sawa. Nataka hela yangu. Hela yangu utatoa.
Dada, simu hiyo.
Najua ni simu, hela yangu utatoa.
Wewe kaka ni mshenzi eh? Yaani hiyo 2000 utaitoa.
Ah, masiara. Ina maana na nyinyi mlikuwa muda wote?
Tulikuwa hapo kwenye show. Tumekuhesabia raundi zote.
Yaani nasemaje? Hiyo hela lazima utoe. Yaani mtoto anakaa anahangaika kumbe anapiga kelele, mijesho inamwagika hivyo. Yaani hiyo hela lazima uichomoe. Afe kipa afe beki.
Jamani, mimi sina hela bwana. Mimi sina hela yoyote bwana.
Nasema hivi lazima utatoa hiyo.
Niacheni bwana.
Hiyo hela.
Bwana, mimi niacheni. Mbona mnanifanyaje lakini mbona jamani, jamani.
Utatoa tulia. Nataka hivi uwakomeshe na wenzio na uwakomeshe.
Jamani.
Piga ngumi.
Jamani, asa mambo gani jamani, angalia simu yangu jamani, hiyo mtaikaje jamani. Jamani, mimi.
Kama
Wasongo. Songo.
Wewe.
Njoo mwana.
Wa vipi?
Njoo baba.
Oya memba vipi?
Wewe acha tu. Sikiliza sawa. Unaona hapa hivi? Nahofia sana kwenda pale nyumbani kwangu. Unaona pale uwanda upo wazi sana.
Vipi mbona uko hivyo?
Pia mawazo vitu vile.
Yaani 3,500 zote zipo nje ndugu yangu.
Acha bwana. Yaani kitu ambacho kichuza kwenye kucha ndugu yangu ni hatari sana, lakini vipi? Nitakudisia full, yaani nitakupa mkanda mzima. Sawa? Fika nyumbani kwangu, funguo iko chini ya jiwe, sawa? Inua, chukua funguo, fungua blaza, nichukulie nguo zangu, nite hapa. Na nakusubiri hapa.
Ako Okay, yeye naona. Sawa, leo umeutaka leo.
Pole shoga yangu.
Ila na wewe uangalie shoga yangu wa kutuletea.
Asante. Silijua na hela shoga yangu.
Sasa hapa tunafanya mgao. Shoga yangu. Kwanza lete hii simu, lete hii saa, lete na hii pesa. Hivi vya kwangu. Upo?
Dakope, mimi sina nimefanya tukio, kwa nini vyote uchukue peke yako? Hapa sigani pasi kwa pasi.
Wewe mtoto una akili kweli? Kodi ya ndani unalipa wewe? Unakula unajua chakula kinatoka wapi? Jishikilie. Hii itakufaa. Sijui utaenda kuuza Ilala, sijui Karume. Hiyo ya kwako. Jishikilie. Na wewe hii itakufaa.
Dakope.
Dada chunga, nimekurekodi. VPN iko wazi. Muda sio mrefu utajikuta huko Instagram.
Dakope.
Jishikilie wewe.
Nakope.
Haya niambie.
Leo yani nimepata fedheha na aibu ambayo sijaitegemea kabisa kuipata. Na huwezi amini. Alafu mimi sikujua kama Lela naye ni madada poa. Eh? Yaani nakuja kupata picha kamili kama yule dada poa. Nimeweza kumfuma Lela akiwa na kope pamoja na macho. Sasa mi bado sifahamu kwa nini Lela kaamua kuingia katika makundi haya. Alafu Wewe ni sungusungu ujue. Eh? Wewe pale wale kidogo si una mazoea nao ndugu yangu. So unacheka. Sio mazuri brother. Nimezirika huwezi amini brother. Wamenivua nguo kwa sababu ya 3,000 tu.
Ah, pole sana.
Na sio kama nilikuwa siwezi kuwapiga wala siwezi kufanya wote vile, ila ile ni haki yao. Lakini mimi naomba unisaidie kitu kimoja tu ndugu yangu, kimoja tu, kimoja tu. Naomba usikunikutanisha na Leila. Sasa sijui utapitia pitia njia gani, lakini kwa njia rahisi kutana na Kope.
Bwana Memba, mbona nimekuwa nipo wakati mgumu sana ndugu yangu.
Wewe na Kope nyie si mnafahamiana fresh, ma friend, si ndivyo?
Yeah. Okay fine, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Jinsi ninaweza kukusaidia juu hili.
Sasa nisikilize sawa? Mimi hapa hivi sitoki. Umeelewa? Siendi simu yoyote yule mpaka unihakikishie Leila kafika hapa. Sio, umenielewa? Yaani hivyo hapa hivi sitoki, siendi simu yoyote ile mpaka Leila kufika hapa nyumbani kwako. Sio, umenielewa ndugu yangu? Naomba uweze kunisaidia kwa hilo. Please my friend. Na shida sana kuongea na Leila.
Okay fine, nitajitahidi. Kadri ya uwezo wangu.
Za asubuhi.
Salama.
Naona udobi udobi.
Wewe acha tu. Si unajua saizi asubuhi mambo ya usafi usafi.
Ndio.
Vipi mbona zunguka zunguka karibu?
Ni asante mkuu, kwanza nikupigia story hapa shoga yangu, unajua yangu naona udobi udobi.
Mwenzangu, si unajua saizi ya asubuhi mambo ya usafi usafi.
Ndio shoga yangu.
Haya, mimi hapa ndo naendelea endelea hapa nimalize malize. Kabisa mwenzangu. Saizi ya asubuhi mambo ya usafi usafi.
Shoga yangu. Haya. Ndani kwanza.
Haya. Mimi ndo namalizia malizia hapa.
Usafi usafi shoga yangu. Wapenzi, nimekuja na mchongo Dakope.
Dili gani hilo shoga yangu?
Nimetoka kupiga bumu huko nje. Mtu kazagazaga nimekuwa. Sasa sikizeni wa mchongo. Kama kuna mtu ambaye anaweza kuongea kama customer care. Halo, mimi niko sehemu fulani, mimi niko hapa, ili tuanze kupiga masuala ya bumu. Maana nimemwibia Venlanda hapo nje.
Hiyo shughuli nipemie tena mchongo wa hela.
Dakope. Kutoka lini sote lenyewe lilipokuwa libesi kachula?
Unaweza?
Bado sijaona.
Basi
Tokeni nyie wenzetu wenye sauti za mahaba.
Shika basi. Haya, shika ndo sinune tena. Maana matumbo yana njia.
Simu yangu. Simu yangu si niliweka hapa, si imeenda hapa.
Halo. Habari? Samahani, unamjua Venlanda? Sawa, kwa bahati mbaya amepata ajali, kwa hiyo yupo hospitali kwa Matupula. Kwa hiyo hapa najitahidi kumpa matibabu kidogo. Inahitajika utumie hela dawa. Sawa, nitakutumia namba, afu utatuma hela kwa kutumia namba hiyo.
Ai, wasinichanganye. Ngoja niwafuate huko.
Tuleni huyo.
Vipi tena mwenzangu, kuliko?
Macho samani, nataka nikuulize. Pale ulipokuja kunisababu kuiona simu yangu.
Mie tena. Mimi nimetoka zangu chooni, nimefika pale nimekusalimia. Simu yangu yangu, simu yako yako. Haya, vipi tena shoga yangu tukaanza kushare simu. Mpaka unakuja hapa macho, macho, simu yangu hujanionea, vipi tena?
Sijaiona pale, na wewe ndio uliokuja ndio wa mwisho. Haya, ngoja tuone.
Ya kusoma.
Utaalamu jamani.
Wewe je, mtu mwenyewe akuposii.
Bwana endelea kulala.
Gawio la tiba.
Allah! Allah! Allah!
Tunalala nini hapa? Tufanye tu mchakato tuende kwa Mangi huko dukani. Takufa na njaa huko.
Au kweli.
Twendeni kwa Mangi tukakope, madeni hayaui. Serikali yenyewe inadaiwa.
Wewe nao umenena.
Wangu jamani. Wangu jamani. Tafanya jamani simu yangu. Jamani simu yangu. Jamani simu yangu. Yaani nitamwendea kwa mganga. Yaani mtu anachukua simu yangu hivi hivi.
Pole dada, unamloga. Utamloga.
Lazima alipe.
Yaani.
Lazima alipe.
Hivi ananiibia ananiibiaje kwanza? Yaani huyu hanijui. Tampabusha. Mama. Eti tu ananiibia kirahisi rahisi tu. Anajua hiyo simu mimi nimeipata kwa gharama gani? Mimi nimekesha mikesho mitatu ndo nikapata hiyo simu. Afu anakuja kuchukua tu kirahisi rahisi.
Si tunaenda dada. Ndani.
Mama. Hivi hizi mbwa na zenyewe ndani zinacheka nini? Mbona anataka kunitibua na wenyewe? Yaani leo nimevurugwa, nitawafukuza watoto humu ndani. Huko ndani. Mtaalamu, mimi nimekuja na shida. Yaani mwili wangu sasa hivi umechezewa, nimerogwa. Mambo yangu hayaendi kama zamani. Siku hizi sipati hata madanga yenye hela. Kwa hiyo nimekuja hapa unisafishe mwili wangu uwe safi, nipate madanga yenye hela huko Masaki, huko mbele mbele huko.
Ah, unamjua Sheikh Azizi? Unamjua Sheikh Azizi? Ah, kwa hilo limeisha. Naomba uchukue ndoo yangu ya maji. Taka wateja. Unaiona hii ndoo?
Ndiyo.
Utatoka hapo nje ya mlango, utazunguka nyuma. Hakikisha unanawa haya maji. Na hii nazi usidondoshe chini. Tumeelewana?
Tumeelewa.
Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Wakulu, mnajiosha maji haya, nyota yangu ing'ae, nuksi mikosi mabaya yote yaondoke, nipate wateja. Maji yenyewe haya yanawasha.
Ah, karibu karibu karibu.
Ndazi hii hapa. Dr. Azizi, ina maana nikitoka hapa kila kitu changu kitakuwa sawa?
Nikiwa nafanya mambo yangu. Unamjua Diamond?
Unajua nyimbo ya Koma Sava? Haya. Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Ni hao. Sasa mbona inazi? Utaenda kuivunja njia panda. Na kabla hujaivunja, nuia maneno yako yote unayotaka katika inazi. Kisha hapo wateja wengi sana watakufuata. Wateja wengi kutoka nchi mbalimbali watakufuata. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Unaweza kwenda. Koma sava. Koma sava. Ni hao.
Dada naye. Sasa hivi
Mnanizoea?
Hamna.
Naulizeni, mnanizoea?
Hapana.
Juzi mmenichukulia simu. Leo mnanichukulia nguo zangu. Dawa zenu zinachemka kichwani.
Jamani dada.
Dada.
Wakulu, wakulu, nimekuja hapa kuvunja nazii, nanuia kuondoa nuksi, mikosi, mabalaa na vifungo vyote katika mwili wangu. Naomba niwe napata wanaume wenye pesa, Masaki, Kinondoni, kote huko niwe nafahamika. Nipate pesa na niame huku kwenye umaskini, nipate pesa nyingi.
Kope. Mzima. Ah, Kope nakuona dada yangu, una baya. Upoi.
Si unajua tena hapa mjini usipopambana hutoboi. Si unajua tena sisi wadada mjini tunavologwa.
Kweli. Ah, ni kweli nakubali. Sasa na bila shaka zangu nafahamu yule rafiki yangu Memba.
Memba.
Ya Memba amemuelewa sana mdogo wako Leila. Sio nini. Ila nilichotaka kujua kufanya tuachie na ule ubinafsi wote ili tuweze kuwakabidhisha hawa watu waishi pamoja.
Ndugu wangu, jirani yetu vipi? Mbona kila saa tukienda tunamkuta? Atakuwa mshirikina nini?
Yaani yule sio kama, yaani yule ni mshirikina. Yaani mshirikina kabisa.
Wewe unalionaje hapo?
Hebu niache kwanza kidogo. Ina maana wewe hujaona njia panda zote mpaka hujavunjia hapa nikovunja mimi kafara yangu. Kumbe wewe ndo unaituzibia riziki, ndo unatufunga funga eh. Yaani wewe mtoto ni mshirikina po, sijapata kuona.
Na kuona tu unapoteza tu hapa muda. Maana huko nyumbani utamkuta mwenzako kasha dedi.
Muda macho nesi kama moto.
Wewe tena umeanza anga wako.
Kweli moto.
Wewe. Vipi Leila? Wewe Leila. Kwani vipi?
Moto.
Wewe Leila, hebu subiri kwanza. Hebu subiri. Subiri kwanza.
Moto.
Hebu tulia kwanza.
Moto.
Tulia kwanza. Tulia. Hebu tulia kwanza. Tulia basi, subiri.
Unasemaje wewe?
Upo dada?
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Hebu tulia kwanza, nakuja sasa hivi.
Wewe nini?
Leila.
Leila kafanyaje?
Yaani hata simuelewi njoo.
Leila kafanyaje?
Leila.
Leila kafanyaje?
Yaani hata simuelewi njoo.
Leila kafanyaje?
Sasa vipi?
Fresh, mambo vipi kaka?
Fresh, naona ulikuwa unakuja nyumbani sio?
Ya, nilikuwa naelekea maskani hapo hivi.
Sawa, sasa vipi ile agizo pale nilokupa kuhusu yule binti kuweza kunikutanisha naye, umeshaweza kuli clear fresh?
Unavyoona mguu nimetoka kuonana na Kope dada yake.
Kope?
Yeah. Ila kwa mazingira niliyomkuta Kope, nimekuta mitaa katikati pale, kama kwa Mashabani.
Yeah.
Unaelewa? Nimekuta kwa ile njia pana pale kama shafuka kama kwa Mashabani hivi, kuna ile njia pana pale. Nimekuta anavunja nazi pale. Huwezi amini.
Alafu siniambie.
Eh, sijakaa sawa. Akaja yule binti yule kwa mama nane kule, nyumba ya chini kule.
Ah, yule mfupi.
Eh, kaja kavunja yai pale pale.
Aha.
Niko nazungumza na Kope, kaja kavunja yai naye pale pale njia panda.
Yule binti ni mshirikina.
Ndio maana arefuki.
Sasa brother, wewe nilikuwa ninakutegemea, umeniangusha kweli.
Cha kufanya kwamba kitu kimoja. Yatubidi tupambane sana. Tuweze kumuokoa binti.
Twende basi hivi.
Ya, so kwa hiyo sasa unafikiria
Kumekucha. Pole tayari. Leo mtanisamehe. Wakulungwa sina shuka jeupe jamani. Mtanisamehe wakulungwa. Asalamu alaykum. Wa alaykum assalam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam. Karibu.
Naitwa Jini Maimuna.
Afadhali da Maimuna. Karibu.
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Ndio.
Huyu ndugu yenu.
Ndio.
Kapigwa kirogo.
Ndio.
Kapigwa kirogo kikali sana.
Amerogwa?
Hapa nimekuja kuwasaidia.
Ndio.
Katika kiwambaza cha mlango. Upande wa kushoto.
Ndio.
Kuna kitu kimefukiwa. Mtapata kukifukua. Mkakitupe mbali sana.
Ndio.
Hapo ndugu yenu atapata kupona.
Ndio.
Bila kusahau jambo lingine. Kiti. Kiti ananikera. Kiti ananiuzi. Kiti ni mshirikina. Kiti anaroga sana. Mwambie apunguze.
Ndio.
Ikibidi aache.
Ndio.
Swala lingine.
Ndio.
Kiti mwambie aache biashara anayoifanya.
Ndio.
Kiti biashara anayoifanya itampeleka kubaya.
Ndio.
Kiti biashara anayoifanya ni mbaya sana.
Ndio.
Mwambie aache mara moja. Atapata tabu sana.
Ndio.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam. Pole.
Wamesemaje?
Leo umepandisha Jini Maimuna. Na Jini Maimuna leo kama unavyojua dada yangu, haliongopi. Kila kitu linatoweka bayana. Ili kumponya ndugu yetu, Katika pale mlango kwenye mlango pale kwenye uambaza wa kushoto kuna dawa pale imechimbiwa. Ile dawa tukao tuichimbue tukaitupe mbali. Alafu pia dada, umeambiwa uache hiyo biashara. Acha hiyo biashara.
Mjini kavurugwa eh?
Kavurugwa.
Haya, mimi nitakula nini mjini hapa?
Yaani mimi hata mwenyewe nashangaa majini yanavyotuambia hivyo. Ah, tutakula nini mjini hapa? Maana tunapendeza, tunavaa kwa kutegemea hii kazi yetu.
Na kitega uchumi ninacho.
Hapo sasa.
Eti majini. Kwa jini gani haswa?
Nasemaje? Yaani hapa aachi mtu. Aachi mtu.
Haya majini mapumbavu kweli
Limelogwa hii. Kabisa. Sasa hivi.
Nani dada? Za saizi jirani.
Kama salamu mali na wewe pata yako. Sina shida na salamu yako. Mwanga mkubwa wewe. Mtoto mdogo mshirikina. Ndio maana hata arefuki.
Hiyo ni salamu tu dada. Kama ushirikina, sisi wote washirikina.
We Leila, umepona?
Ndiyo, nimepona.
Dakope.
Hey.
Hebu njoo muone da, njoo muone Leila huko.
Maajabu. Amepona.
Amepona.
Mungu asante.
Ha, Leila kapona.
Jamani, Mungu ni mkubwa.
Mungu yu mwema jamani.
Pole.
Nakuona Leila umepona, jichanganye. Laundi hii atakufa jitu. Naona mganga wenu mzuri.
Kitoto kishirikina hiki ndio maana hata hakirefuki.
Yaani na raundi Dakope tutakikomesha na sisi wenyewe. Ila kwa kweli.
Atahama mjini, kikubwa umepona. Sasa kazi iendelee, timu ishakamilika.
Na wetu mama. Toto mafuta.
Niache.
Huyu vipi?
Niache.
Shida nini?
Joto.
Basi ngoja nikupunguze kijora hichi mama.
Niache.
Shida gani? Hebu acha masiara yako hiyo.
Usishike. Toka bwana. Toka. Toka. Sogea.
Kumbe huyu chizi.
Wakulungwa wakulungwa, nachoma dawa hii kuondoa nuksi, mikosi na mabalaa yote. Niwe na mvuto, nyota yangu ing'ae, niwe napata wateja, wateja wanifate, wateja wenye pesa wanifate, niwe napata wateja wengi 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 wenye hela zao. Manake mwili wangu umelogwa, umechezewa, umechezewa. Naomba wakulungwa mnisaidie, wakulungwa mnisaidie.
Hey, Dakope, utaacha lini mambo yako?
Koma wewe, fata ya kwako. Naomba wakulungwa mnisaidie, nyota yangu ing'ae.
Dakope moto.
Huo moto sasa uko wapi? We Leila, umekimbia eh? Yaani mtoto ana mambo ya ajabu huyu. Utarudi tu.
Na ndugu wangu kutaka kunitia mapresha mimi saizi. Eh? Ningetaka kutokea ukutani, na ukutani kuna mlango sasa sijui ningepitia wapi. Unajua mtaa mzima mimi nina madeni chungu mzima. Hapa nipo ninaishi na wasiwasi mpaka nataka kuchanganyikiwa.
Hivyo wewe mbwa wewe unioni au? Eh? Unaona mimi mfupi sana au? Hivi nyinyi mnanitafutia nini nyinyi?
Shoga yangu. Yaani acha. Nilikutana naye huko. Dada ni mazito mazito mazito. Yaani wewe acha.
Ndio kutaka kunitoa roho.
Si nimekutana na yule bwana kule. Ili anajaribu tu kuvua suruali hivi, ili anataka tu kuniingilia nikamtia teke. Yaani ninampiga teke tu mtu kapitiza moja kwa moja.
Achana na hilo. Yaani hapa kuna kubwa kuliko.
Eh? Nini tena?
Huyo Leila si mjamzito?
Mtume wewe. Mjamzito?
Yaani hapa nipo nimechanganyikiwa, sijui naanzia wapi naishia wapi. Kutaka kututia umaskini mjini saa hizi. Tunakimbilia wapi?
Hey. Kwa ina maana ni mbinu zote nilizomuelekeza jamani, yule shogangu ni asikii. Yaani asikii hata.
Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, natafuta hizo dawa hata sijui, yaani hizo dawa ili tumtoe tu hizo dawa sijui hata nimeziwekea wapi. Hujaziona ndani?
Mule ulipoziweka hamna.
Hamna. Mtia uchizi huyu jamani. Na namsubiri arudi, sijui hata kaenda wapi.
Hamna, sasa sikia. Hapa dawa tunaenda kwa yule dokta yule, tunamvizia kilala, tunamtia ile midonge ya huku na mingine tunammezesha, biashara inakuwa imeishia.
Leila, vipi? Mbona ruhusu macho yako kuweza kuvuja machozi? Kulikoni?
Kweli, unafikiria mambo yanayofanya mimi napenda? Sipendi, nafanya kwa kulazimishwa. Alafu ndo matatizo yenyewe kutatua ni memba.
La, so dakta kabisa. Na memba toka juzi alikuwa akikuulizia sana. So ni vema mguu wako mguu wangu tukatoka hapa kwa mzani hadi kwa memba. Ili tuje kuweza kukusaidia. Sawa Leila? Basi futa machozi mamangu. Kila kitu kitakuwa sawa eh? Haya twende.
Umerudi eh?
Hatimaye ndege mjanja kaingia kwenye tundu bovu.
Balaa unalo.
Haya, tuambie hiyo mimba ya nani?
Na useme. Na asipotuambia hapa, hey, utaona kufanya. Mimba hiyo ni ya nani tena useme kabisa? Dakope. Kwa nini huyu anatuchelewesha hapa? Hebu fanya mpango tuletee hizo dawa tumtie huko. Shika dawa tena utulie. Utulie. Hey, tena utulie kabisa. Tulia hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Tunalipa kodi hapa. Wote tunashare. Kama ukitulia hapa unarudi nyumbani kwenu.
Mshike bwana wewe.
Tena utulie kabisa. Oya nakuzibua. Tulia. Tena utulie. Tushafanya kile kitu tuingie huko.
Kwani vipi?
Wewe.
Kwani vipi?
Leila, Leila.
Macho. Mambo.
Poa za kwako?
Mbona umependeza sana hivi?
Ah, asante.
Hivi Macho, unajua kwamba ni mzuri sana? Eh? Yaani kwa jinsi ulivyovaa hivyo leo unaonyesha mwanamke wako wa ndani. Sio, umenielewa? Yaani kwa jinsi ulivyopendeza haiwezi tokea mwanaume yoyote rijali akasema anaweza kukupinga wewe. Sio, unanielewa? Macho. Macho, nakupenda sana. Mimi napenda uishi katika uhalisia wako kama huo. Sipendi ukiwa katika ile mazingira ya udada poa, sipendi. Sio, unanielewa? Okay, sawa Macho. Basi mimi nisikupotezie muda. So utakapoenda kumuona mgonjwa, usisite kunipa taarifa.
Haya sawa, hamna shida.
Okay, poa, baadaye.
Haya poa.
Macho.
Salamu aleikum dada.
Waalaikum salaam.
Tumetoka kliniki na mume wangu, tumeona si vyema tuje tukusalimie.
Nashukuru.
Habari yako shemeji? Najua bila shaka ni mzima. Haimaanishi wala haijalishi wewe kuendelea sisi kutuchukia kila siku. Eh? Nyeupe huwezi kubadilisha kwa nyeusi hata siku moja. Chingine, mimi nikupe hongera tu. Na pia niseme asante kwa sababu mimi na mke wangu tunapendana sana. Yaani ni sana. Haipati sana wewe Kope kuendelea sisi kutuchukia. Cha msingi endelea kuwa sawa, kwa kuzidi kumwomba tu Mwenyezi Mungu wako akupe maisha marefu, nawe pia akupe mume aliyokuwa bora, ili mradi tu uepukane na hii hali. Sijui kama umenielewa.
Mbarikiwe, mnaweza kwenda.
Sawa, lakini si kwa ubaya. Mke wangu, kumbuka.
Kwa ndoaga? Nadhani mmenikomesha. Yaani kesho kutwa tu Morogoro natua hapa vyuma vipya. Mimba, mimba bongo.
Mambo
Poa, niambie.
za kwako?
Fresh tu. Karibu.
Asante Dakope. Nilikuwa nataka nikwambie kitu. Maisha ya kukaa usela, maisha ya kufanya vile vitu tulivyokuwa tunafanya, kiukweli ni sio jambo zuri. Mimi kwa sasa hivi ni mke wa mtu, Mrs. Babri, na ndoa nimeshafunga, nimeolewa. Kwa shoga yangu mimi nakushauri hata na wewe mwenyewe pia ukae utulie tu, utapata mchumba atakuoa. Lakini haya mambo ya udada poa kiukweli hata hayapendezi dada. Kwa ni hivyo.
Mrs. Babri. Mrs. Babri ya nyoko.
Dakope ndio imekuwa hayo.
Naolewa sana mwaka huu. Ndoa ndoa.
Basi Dakope, acha mimi niende. Kazi ni kwako dadangu.
Jamani, leo sijui nimeamka na gundu gani leo. Kila mtu akija hapa ndoa, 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 ndoa.